Yes, bwana inakuwaje, mambo vipi? Naitwa Tizo leo Tizo Media kama kawaida bwana, upande wangu wa YouTube go subscribe pale, share, like, comment. Vinakuwa fiti kabisa sio bwana? Bwana tuko Moonshine ambapo hapa ndo kunafanyika show nyingine ambayo Friday inaitwa Friday Night. Hapo ni Echo na perform alongside pia bwana kutakuwa na Butos from Nairobi area, sio bwana? Bwana, as we all know sasa kwamba Echo ameachia album yake tu juzi kati hapa inafanya vizuri sana. Bwana Mwamba anafanya kazi poa, lakini ndo huyu hapa nataka tupige story, lakini naona pia ameongozana na si ati kidogo niseme bibi mama, ameongozana na demu mwingine mzuri sana, mrembo fulani hivi amazing. Sio kama ni atakuwa anatutambulisha by the way. Inakuwaje kakangu?
Safi.
Shwari kabisa.
Shwari.
Bwana, hali zinaendaje mzee?
Nashukuru kazi inaenda fiti, Mungu anasaidia.
Aha.
Kwa very tuko fiti.
So far so good, album inasemaje?
Album inaendelea vizuri, nashukuru Mungu, mashabiki wanafanya ile kitu. Yeah, support inaonekana. So inaendelea vizuri.
Bwana.
Yeah.
Tukisema kwamba album imekuletea neema nyingi kwa sababu ama nadhani tangu uanze ama uachie album kwako hii by the way ya ni show ya kwanza kama sijakosea.
Yeah, show ya kwanza.
Kwa sababu bwana, unaweza zungumzaje kwamba imekuletea mafanikio makubwa, imekuletea kwamba umepata connection kibao ama unaweza zungumziaje?
Yeah. Imeniletea kazi kifupi, ambayo hii ni kazi ya kwanza na tena kuna kazi ya pili mwezi wa 7.
Eh?
Yeah, ambayo nitakuwa hivyo Kilifi na Chino.
Oh, by the way ile ya mapiano sio mapiano kitu kama hicho.
Yeah, ama Piano Fiesta, yeah.
Bwana. Sawa, unajua pia naona umeongozana na mrembo hapa. Mrembo mambo?
Poa sana, niambie.
Uko fiti?
Nashukuru.
Majina basi.
Naitwa Aisha Luna but natumia Fifi Fei kwa social media.
Ah.
Yeah.
Wewe kwa yako ni tuseme ni shemegi ama njoo kidogo, njoo. Kabisa ningekupa upande wangu wa pili, njoo kidogo kidogo tu. Kidogo tu. Tuseme ni shemegi ama shemela ama. Swali tu ni shemegi ama.
Yeah.
Ah, so ilikuwa mi Echo au sio bwana?
Nini?
Sawa bwana, shemegi. Echo ikoje?
Ako sawa na napenda pia kazi yake, so I'm here to support him.
Au sio bwana? Bwana mimi yani nimependa sana, yani nimependa yani maybe ukuuliza sasa hivi ni vitu gani umevipenda sana kwa Echo mpaka ukaamua kumchagua yeye?
Bidii yake sana sana ni mtu wa kujituma na pia he's very talented, so mali talanta iko, yeah, tutafanya nini kumsupport tu.
Okay. Au sio bwana?
Yeah.
Labda swali la kizushi mlijiona vipi na Echo? Swali la kizushi hayuko asumu hayuko mlijiona vipi? Hayuko hapa, ashumu mlikutana vipi?
We? Okay, so like I'm a professional dancer.
Ah, sure.
Aha, so ni kitambo. It's been like 2 years, 2, 3 years. Yeah, 3 years. So ndo nilikuwa naanza pia mimi mambo ya dance na pia yeye ndo ameanza. So yeah, that's how we met.
So mlipatana ndo kwa kazi yani.
Yeah.
Eh bwana.
Okay, honestly at first sikujua hata kwamba naimba.
Oh. So limwona tu ni Echo tu mtaani kumbe kubali.
No, like mi nilidhani ni dance.
Cheki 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 cheki. Yumo lakini yumo.
For real, anajaribu jaribu. So mi nilidhani ni dancer and then yeah, so ai mambo mengine bana, kwani lazima ujue kila kitu?
Oh, pengine sasa tunabana. Eh bwana, sasa turudi kwa msanii. Bwana leo tupashe leo nini kinaendelea hapa Echo?
Leo ndo ile siku. Leo kutachimbika, kuna show inaenda kufanyika hapo ndani.
Naam.
Yeah, ambao ndo pia nitakuwa stage moja kwa mara ya kwanza na Boutross.
Sasa bwana.
Yeah, so watu wategemee tu kivumbi.
Sasa bwana.
Kivumbi leo. Oe, utafinywa.
Wajua Echo ira yake nyingi sana. Sijui kama hiyo raha ni kutokana na mwanadada hapo lakini sawa. Yaani kwa hiyo
Hamna bana, mimi nina raha kwa sababu kuwa ndo show yangu ya kwanza tangu album imetoka na tena nimepata tayari show. So hiyo ni furaha kwangu. Yeah, then pia timu yangu, madansa wangu wote leo ambao tuko wote pamoja.
Au sio bwana?
Yeah.
So angusha stage na dancers wote yani.
Yeah.
Eh bwana.
So niko happy kwa sababu niko na familia yangu yote leo. Yeah.
Au sio bwana?
So hiyo ndo furaha yangu kubwa sana.
Eh bwana sawa.
Kabisa.
Ah, unajua Echo katika album yako ile ambayo umeachia juzi, watu labda wale expect kwamba utaachia videos but nimeangalia angalia hivi naona umeachia tu lyrical videos. Au maybe dance and I mean mostly naona challenges tu. Maybe kuna plans za kuachia some of the videos kwa ile album nini inaendelea.
Yeah, video zinakuja tena, video za moto. Yaani ngoma zote unazoziona kwa album zote lazima tufanye video, na kuna zingine tayari tushafanya.
Yeah. So yani zote hakuna hata ngoma moja yenye itaachwa.
Au sio bwana?
Yeah. Na sio video tu, video tu, video.
Ni video kweli. Eh bwana.
So mashabiki tu waendelee kutusupport at least pia unajua wanaponisupport pia wananipa nguvu pia ya kufanya kitu kizuri zaidi.
Au sio bwana? Eh bwana.
So ni support yao nahitaji. Mwenye hajasikiliza album afike pale YouTube ECHO 254, album inaitwa Third Eye, ngoma ni 17. Yeah, hicho ni kitu cha muhimu.
Au sio bwana? Kwa mpigo zaidi.
Alafu asubiri video.
Eh bwana.
Yeah.
Sawa, unajua Echo pia nimeona ni kuna swali lingine ambalo sipendi kukuuliza but inabidi nikuulize kuhusiana na masuala ya management. Tumeangalia sasa hivi watu kuna nadhani hata juzi hapa kuna kitu ambacho kilikuwa kimetokea kwamba K.O amedhulumiwa, si some of the man alikuwa sijui hapati pesa kutoka kwa streams, vitu kama hizo.
Yeah.
Na wengi angalia pia msanii ni baadhi ya wasanii ambao wako kwa management pia nadhani K.O pia amepitia kwa hiyo ofisi ya ambayo management yako. Maybe una kipi cha kuongea kuhusiana na maybe kuhusiana na mambo ya masuala ya management kwamba mtu anadhulumiwa kwamba akitoka hapa aseme kwamba amedhulumiwa hakupata cha alikuwa anahitaji. Maybe wewe umejipanga vipi kuhakikisha kwamba ukitoka pale pia usikuwe na kwenye the same same dau la kwamba pia ulikuwa umedhulumiwa, kuliko pesa ilikuwa haingii, vitu kama hivyo umejipangaje?
Kwanza cha kwanza ni kuwa unaambiwaga vitu vya chumbani waga vibaki chumbani, visisemwagwe. So mimi nitamshauri pia mdogo wangu, kwa sababu K.O ni mdogo wangu, ya kwa ile issue alikuwa mwanzo si ya kuisema nani, si ya kuisema hadharani, ilikuwa ni wakae kwanza au waongee kwanza, alafu ndo mambo mengine yatokee baadaye.
Sure.
Ushaona? Kwa sababu pia ukiangalia kuna management wake inakusaidia na vitu vingi.
Sure.
Kama saizi mimi najua, ninachoamini mimi ni kwa watu wengi wanajua Echo. Hata ya kuwa mimi nilikuwa kitambo naimbaga naitwa Sami Echo, wengi hawajui. Idadi ya wengi sasa hivi wanasema wanajua Echo, wanajua ametoka Kubwa Studio. So kitu kingine waga pia ni cha kufikiria, huyu mtu amekusaidia na kitu gani, amekusaidia na kipi na kipi na kipi, na mahali gani utakapoenda, kuna mahali utafika pia still bado utamuhitaji.
Sure.
So waga anasema ni kuwa tujengeane heshima.
Eh.
So mambo mengine yalikuwa tu ni ya kuongea kando, waelewane.
Au sio bwana?
Yeah, ijapokuwa zipo management zenye ambazo zina hizo mashida shida, mi sijapitia, lakini kuna vile management waga wanakujenga wewe kuwa mtu. Mimi nisingekuwa Echo kama ingekuwa sio Kubwa Studio.
Sure.
Yaani hiyo tusifichane.
Yeah.
So yani ile heshima yao lazima niwape kila siku. Alafu unaambiwa hata kama mtu amekosea kitu kidogo, lakini kwa kuwa amekusaidia na mahali hata kama ni padogo, mshukuru kila siku. Usiende ukaongea kitu chochote kibaya, mshukuru tu kila siku, mpe heshima yake. Mimi sina mengi ya kusema isipokuwa tu ukuwe mtu wa kushukuru kila saa, hata kama ni kitu kidogo.
Au sio bwana?
Yeah.
Bwana. Sawa bwana. Sasa unajua wasanii wakubwa wanapopatana, maybe sasa kama sasa hivi umepatana na Boutross, naamini kwamba ni msanii ambaye maybe amekutangulia kwa game, vitu kama hizo. Kwaga maybe kunaweza kuwa na talks kwamba maybe wanaweza fanya kazi pamoja, vitu kama hivyo. Maybe tangu ujue kwamba utafanya kwa kazi na au utafanya kama show moja na au utapata stage moja na Boutross. Maybe uongozi wako ushafanya mazungumzo na Boutross kwamba waweza onana waka vibe na wewe, ma so far so good bado hujafanyika?
Amna, mwanzo hata ndo mara ya kwanza tunaonana leo, but kitu chochote kinaweza kuhappen.
Au sio bwana?
Yaani watu tu watarejea kitu chochote. Hauwezi jua, labda yeye anaweza nikaingia hapo akapenda tu vibe langu. So kitu chochote kinaweza kuhappen hapo ndani after show.
Au sio bwana? Kwa sasa mimi sasa kitu nikuchoshe, labda neno moja kwa mashabiki tukimalizia, na pia neno moja kwa industry ya Mombasa, wasanii wa Mombasa unawaambiaje?
Mashabiki, mimi nawapenda sana. Yaani huu moto umewaka na huu moto sasa hivi si wa kuzima.
Au sio bwana?
Ni kuwaka kuwaka kuwaka. Cha msingi ni support tu.
Bwana.
Mkiendelea kutusupport vijana wenzenu au niseme wasanii wenu wa Kenya hii, ndo pale pia mtaleta mastaa na huku nao pia si mnataka pia na nyinyi mvimbe, msemage oe kwetu kuna mtu fulani, kuna mtu fulani. Tupeni support. Mimi nawapenda sana. Leo ndo mwanzo na si ati kwamba ndo tumeishia hapa. Bado tunaenda. Alafu Third Eye album iko pale pale. Msupport, support yenu tunahitaji. Mimi nawapenda, sina mengi ya kusema.
Au sio bwana?
Yeah.
Bwana, mimi naona nimemaliza. Na maybe Shemegi, neno moja la tukitoka, unamwambiaje? Basi ongea kidogo Shemegi, mbona uko mbali? Neno moja tumalizie hapa kwa Echo nini kwa mashabiki wako. Nadhani umeambia ni dancer, share social media handles zako kwa kusupport vipi kama tukimalizia.
Okay, so mi kitu naweza sema mahali talanta iko, let's just support each other. So social media zangu, on Instagram official Fifi Fay, on TikTok Fifi Fay KE. Yeah.
Sasa mimi sina zaidi, naitwa Tizo leo pia ndio mkanifollow jamaa Tizo Media upande wangu wa YouTube, TikTok, bwana kila mahali, sio?